Wa Islam, atawalli yawm az-zahf, tawalli yawm az-zahf, kufukuka siku ya kurampei vita ya Uislamu, unafukuka wewe. Hii ni haramu Sheikh, inakatazwa. Tena ni katika madhambi makubwa makubwa, kwa sababu inaonyesha mtu anaacha jihadi na anaikimbia jihadi na kuwafedhehesha Waislamu na kuwavunja moyo na kuwapa nguvu makafiri. Nakimbia, wanaanza kukimbia, wanafika wanapata nguvu makafiri. Waislamu wanaanza kukufuata na wengine wanakimbia, Waislamu wanafika wanashindwa. Lakini palikuja aya ikabagua baadhi ya watu wanaruhusiwa kukimbia. Allah akasema katika Suratul Anfal aya 16, waman yuwallihim yawma idhin duburahu illa mutaharrifan liqitalin au mutahayyizan ila fi'ah faqad baa bighadabin min Allah. Na siku atakaye na ambaye atakayekimbia siku hiyo vitani, isipokuwa labda mutaharrifan liqital, anaenda kujiandaa vizuri, ana maandalizi hapa, acha niende kujipangia pale, ndio anafukuka anaenda kujipanga vizuri, au ana silaha yake imesambuka, anaenda anakimbia kwenda kuleta nyingine au kuiweka kwenye usawa sawa, au mutahayizan ila fi'a. Hali ya pili ni mtu ambaye kakimbia kwenda kujiunga na kundi lingine. Anaona jamani, ili kundi liko na nguvu, lakini lile liko linavamiwa, anaenda kujiunga nalo. Au bwana, hii mauqi hapa petupo hapa si pazuri tu, turudi nyuma twende pale, sawa. Hii yote inaruhusiwa. Au anaona la, tukibakia hapa tutailikishwa sisi wote, tutafute jinsi ya kuinsihab, kama jinsi ilivyokuwa kwenye vita ya Mu'ta. Makafiri walikuwa malaki, Waislamu wako 10,000 takriban, kama sikusahau, au itakuwa ni 4,000, 10,000. Vita Mu'ta, Khalid ndio aliokoaga akawatoa katika hiyo sehemu, walikuwa walizingirwa na watu laki na ziada, wanataka kuwafyeka wote na kuwamaliza. Khalid akawaokoa baada ya kuwaua viongozi wote ambao Mtume alikuwa aliwaweka, akamweka hibuhu, kipenzi chake Zaid ibn al-Haritha ndio kiongozi, akauliwa. Tena Mtume aliashiria akiuliwa Zaid achukue uongozi Abdullah ibn Rawaha, akauliwa na yeye. Mtume akamsema sahaba mwingine achukue uongozi, Jaafar. Naam, Jaafar, alhamdulillah nimekumbuka, kweli nimesahau. Jaafar binamu yake. Akiuliwa, Waislamu mchague kiongozi wenu nyinyi. Na makafiri hicho kipindi walikuwa na wavizia Waislamu, wakiweka kiongozi wanamwanzia ule ule, sababu kiongozi kufa kwake ndio vita inakwisha. Walipoua viongozi watatu wa maswahaba wakaogopa wote, kila mtu akaogopa uongozi. Khalid bin Walid akajipa uongozi, na ndio hapo angalia aslim slim hajakuwa na siku nyingi katika Uislamu, na ndio maana Mtume hakumpa uongozi, akaokoa jeshi lote Sheikh, akalikimbiza. Kuanzia usiku akawa anamuita Saifullah, Saifullah, upanga wa Allah, Khalid bin Walid. Kuanzia usiku Mtume akawa anampa uongozi wa jeshi, alionyesha tendo lake. Kwa hiyo na mtu akituonyesha Uislamu, mtu akituonyesha bidii ya kazi, tumpe uongozi Sheikh, hata kama hakusoma dini. Kuna watu wanasema kiongozi lazima awe shehe. Nani kakwambia kama kiongozi lazima awe shehe? Kiongozi ni yule mtu anaweza. Kiongozi lazima awe na elimu. Nani kakwambia kama kiongozi lazima awe na elimu? Kiongozi ni yule mtu ambaye anaboresha lile jambo, analiweza. Mpaka Mtume SAW akamweka, akampa uongozi Usama ibn Zaid, alikuwa na miaka 17, akampa uongozi, akamtawala Abubakar na Umar. Kisha wazee wakalaumu, huyu mtoto mdogo bana, tutuvulia adabu. Mtume akasema innahu la khaliqun bil imara, ameumbiwa uongozi. Kuna watu waliumbiwa kitu Sheikh, unaonyesha kitu uliumbiwa. Kuna mtu aliumbiwa magomvi, kuna mtu aliumbiwa beef, kuna mtu aliumbiwa furaha, kuna mtu aliumbiwa Tabia tofauti. Haya yako katika dalili ziko wazi, Sheikh. Mtume akamwambia Al-Ashaj, inna fika la khaslataini yuhibbahum Allah, uko na vitu viwili ambavyo Allah anavipenda, sifa mbili Allah anazipenda. Akamwambia Mtume swalla sallam, ni vitu ambavyo ni Allah ameniumba navyo au nimevitafuta? Mtume akamwambia umeumbwa navyo. Kwa hiyo Allah anawaumba watu, anawapa tabia mbaya wapambane nazo waziondoshe, na wengine anawapa tabia nzuri wazikalie wapate pepo. Sasa hii si dhulma. Sasa kwa nini anaumba hawa na tabia mbaya? Kwa sababu kila mtu ana mabaya yake na mazuri yake. Ni wewe tu ujue mabaya yako upambane nayo. Hakuna mtu anakosa mabaya yake, sio jilaumu. Jua mabaya yako, pambana nayo. Kuna watu katika familia yako na kamguka uguruguru kazina, inakuwa ni ngumu kuacha zina. Sasa wewe pambana na hiyo tabia uiache. Kuna watu zina kwao ni kitu ambacho yastakbihun, ni kibaya, wala hawaenjoy kwacho. Mashaallah, waendelee wapate pepo. Kwa hiyo tabia ni hivyo jinsi ilivyo. Kwa kifupi, Khalid akawa aliokoa hivyo, na hii watukufu wa Islam ni aya imekhasisha hadithi, yani hadithi imetaja watu wenye kukimbia kwenye vita ni katika mubiqat, ni majanga, lakini ikasema baadhi ya watu miongoni mwao hawa walitajwa wawili, na hata kwenye Qur'ani Allah akasema alana khaffafa Allahu ankum wa alima anna fikum dha'fa, Allah amekukhafifishieni na anajua kama mko na udhaifu wa Islam. Fa iyakum minkum mi'atun sabiratun yaghlibu mi'atayn, mkiwa mko 100 wenye kusubiria kwelikweli mtashinda 200. Wa iyakum minkum alfun yaghlibu alfayn, mkiwa mko 1000 mtawashinda 2000. Kwa hiyo anasema Sheikh Ibn Uthaymeen, ikiwa Waislamu hawawezi kupambana na makafiri, mathalan wanakuja makafiri na mandege na maswaruh, wanakuja na misile, Waislamu hamna jinsi ya kupambana nayo. Mkijua kwamba hapa tutahiliki, hapo inajuzu Waislamu mkimbie mwende kujipanga. Fala yajuzu lahum an yabqau, haijuzu mbakie, lianna muqtada dhalik annahum, kwa sababu mnakuwa mmeilikisha nafsi zenu. Kwa hiyo inabidi Waislamu wawe makini mpaka kwenda kuvamiana, kwenda kupigana vita, mjitazame mko vipi nyinyi, sio kwenda kuvamia vamia. Na ni mara kidogo kuona aya inabagua hadithi, inaifasiri hadithi, maana hadithi zimeletwa kwa sababu ya kufasiri aya, lakini kuna wakati aya inakuja inabagua vitu katika hadithi, na ni mara kidogo, na hii ni miongoni mwazo. Na hata aya nyingine ni pale penye Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema mtu mwenye atakimbia kutoka Maka akaja Madina arejeshwe katika Sulhul Hudaybiyah. Haya ni makubaliano yetu, lakini Allah akashusha aya kubagua wanawake wasirejeshwe. Ya ayyuhalladhina amanu idha ja'akumul mu'minatu muhajiratin famtahinuhunna, wakija wanawake wanahama kutoka Maka, mpeni wapeni mtihani. Allahu a'lamu biimanihim, Allah anajua imani yao. Fa in alimtumuhunna mu'minat fala tarji'uhunna ila al-kuffar, mkijua kama ni waaminifu msiwarejeshi kwa makafiri.